Wapi? Hebu nisaidie na hii beseni we Clinton, ndo ujue mimi hapa ile shida napitia. Na hii beseni hii.
Ah.
Hey.
Unaona hii? Hapa mimi msichana akishaenda najisaidia hapa.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Unafanya mambo zako huko na hutaki kuja kuona mama mkwe venye mmesaidiana.
Jamaa huyu. Unaepa unaenda wapi?
Nini? Rudi hapa.
Unaepa unaenda wapi?
Najaribu kwenda wapi kijana?
Eh? Unaepa unaenda wapi?
Kaa hapo. Najaribu kuepa nini?
Nini inaendelea hapa?
Eh? Nini inaendelea nini? Wewe unaona nini inaendelea? Eh? Hebu kaa pale.
Unajaribu kuenda nini?
Go greet your mother-in-law, bro. Enda msalimie. Anataka kuepa sasa. Njoo, njoo msalimie.
Sasa nini unabehave aje?
Ah.
Hebu funga, umefunga funga.
Shida ni nini?
Nishafunga.
Umefunga. Wewe ndio unafaa kuwekea horn saa hii.
Mm. Punishment moja kali sana.
Hii ni story yako hii. Mbona hutaki kumkaribia? Eh?
Yaani tangu nini huyu madhe akuwe msiku jamaa hajai kuja kumuona.
Huyo ndiye kijana ambao ulikuwa unapigania.
Protect.
Hata ningejua singefanyiwa nini bado.
Unaona vile nakuepa saa hii? Heri sisi ambao hatuko related in any way, tumekuja hapa kukuomboleza
Mm.
Yaani mliamua tu mniache tu.
labda. Muomboleze.
Umekuwa mteja, nikikupigia simu hupatikani. Christy na yeye ananiambia nitakuja,
Enda ufariji mamako bana.
Na nini imefanyika?
nitakuja. Hii yote imefanyika sababu nilikuwa nawasaidia.
Bibi yako hajai kuambia? Eh?
Nilikuwa nawasaidia wewe na Christy. Hebu angalia sasa mimi ndo
Bro, tufanye hivi.
Bibi yako hajai
naumia.
Karibia mamako pale.
kuambia?
Sijui ni mamako ama ni manzi yako juu nilisikia mambo mengi.
Mm.
Eh?
Kumuhusu.
Njoo kaa pale. Kaa pale.
Mimi saizi ndo nasafa juu yenu.
Songa huko buda.
Karibia mamako.
Songa huko.
Huyo Christine ako wapi?
Songa songa, karibia kabisa. Hebu guzanisha miguu yako na yake.
Hebu nini karibia huku.
Guzanisha, guzanisha.
Unajua mimi nataka kukaa chini, karibia huku bwana.
Bado jamaa, huyu jamaa hataki kuguzanisha miguu ya mamake na yake.
Achana na mimi Brighton.
Hebu ona.
Sasa nini bro, na wewe ndio umefanya huyu madhe ni apitie hii mambo yote.
Guzanisha bana.
Hata sijui kitu inaendelea mimi.
Hujui kitu inaendelea aje?
Hebu confirm kama nini inaendelea. Can you confirm and tell us what's going on there?
Christine ako wapi?
Confirm, confirm tuambie unaona nini?
Miguu ya ng'ombe.
Ushaiona miguu ya ng'ombe kwenye mwanadamu?
Mi sijaiona.
Unafaa kumea ya horns. Unajua horns?
Na nini imefanyika?
Hii yote ni sababu ilikuwa nawasaidia.
Kiongozi, unajua horns? Umetama gunjara. Pembe.
Especially huyo Christine ndo ananifanya nikuwe hivi.
Hata nafaa kumea pembe za ndovu ama ikao kichwa umbwa. Yeah.
Mm.
Kama hata kwa tu mbwa wenyewe.
Na imagine mimi saizi
Ama kwa umbwa yenyewe.
Akwe Bosco.
sijisaidii.
Ndio wanafanya tunaitwa all men are dog.
And
Hata nimeshtuka.
Sijisaidii na
Clinton,
Eh?
anything.
ulikuwa umeepa tukakutrack. Tukajua where you were, tukakuleta. Leo tumekuleta tu vizuri, tukakufungia kwa gari. Tukakufungia kwa gari ukajaribu kutoroka. Ndio. Ikabidi tumeomba neighbor hapa ambaye ni fan wetu, hatutaki kumtaja ni nani, akatukubalia tukakufungia kwake. Ni kweli? Saa hii tumekuleta hapa. You've seen how your mother-in-law is. Unaona vile mambo yanaendelea. Sawa? Nyinyi ndio the source. In fact you are the source because usingekuwa na cheat yule mwanamke kwa jina la Charity ama haya mambo yangekuwa yamefika hapa, si ni kweli?
Mm. Ah.
So blame inakuja kwako sababu gani? Huyu mama yeye alikuwa very very innocent. The only thing imemcost,
Inakujaje kwangu na mimi sijaleta miguu?
Tamaa.
nisikize nimalize kuongea bro. Kitu ambacho kimemcost huyu mama ni tamaa ya hela na kupigania mwanawe ambaye amesema kwamba si mwana ambaye alimzaa. Unaelewa? Hata sijui kama Charity anajua kama Christine anajua mambo kama hayo.
Alimwambia kitambo sana.
Alimwambia. So tunataka hela tusaidie huyu mama. Lakini before yafikie hapo kwenye hela, unataka aje wewe? Mtoto yupo wapi?
Mm.
Sababu hela nazo ni kama mnataka kuleta, mtoto yupo wapi? Mimi nakuibia siri tu. Next nayo uocheru. Next ni wewe unafanyiwa jambo ambalo linakushtua.
Na daktari alisema hapa ni inatokea.
So if you don't want that to happen to you, can you please tell us where the baby is and bring all the money here?
Utaki kuzungumza na mamako, sijui mamako mzazi ama mamako wa kupigwa fimbo.
Si pesa tulielewana pesa.
Ama demu.
The mamake.
Pesa saa hii sina.
Ebu songa hivi, tunahitaji kukaa pia sisi. Njoo kaa hapa Mr. Gideon. Tunahitaji kukaa kaka. Ona miguu yake mahali ambapo ipo.
Bro, nini karibia karibia madhe.
Can you tell us? Leo itabidi nimewapanga kwenu hapa. Mimi I'm so courageous. Itabidi nimekaa hapa. Direct hapo kwa sawa.
Kabisa.
Na nikanyage hii meza sababu mimi singekuja hapa kwenu. I'm so sorry, si madharau ama nini. Lazima niwe comfortable. Hebu niambie. Ama nipigie Dr. Mkali hapa. Niambie mnataka tuwasaidie kivipi? Sababu mambo mnayoyatekeleza
Sasa Clinton, wewe uko ready turudishe hizi pesa juu mimi siwezi kaa this way. Imagine mimi huwa si move, hakuna kitu naweza jisaidia.
Si pesa labda itafutwe sasa saa hii pesa inatoka wapi? Saa hii pesa inatoka wapi?
Wewe utajua mahali utatoa pesa juu mimi saizi si move, hakuna kitu naweza fanya kwa hii nyumba.
Si bro uko na do. Si niko na kadi zako za bank.
Ndo itoshi.
Itoshe aje?
iko na ngapi?
Kwa hiyo pesa
Charity alikuwa anahitaji hela ngapi?
wanataka 2 million.
2M. Charity alisema ukileta 300, 350, 500 anaweza kusamehe. Yeye hataki mambo mengi. Ndio sababu anataka kurudi pale aendeleze kazi yake.
Anaweza chukua so.
Huko na dharau. So ni nini unaambia mtu bro?
Sasa so na akaunti yake iko na more than 200.
So unaambia nini mtu? Eh? So nini unaambia mtu?
Si 100K. Ama.
When I call you in the morning, uliambia nini? You are coming with the money. Sio?
Sasa hiyo ndio nimesema hiyo 100K achukue hiyo tu basi.
Eh?
Kama anataka kutusaidia 100.
Sivyo ndo niliambia? Before tukutrack. Sivyo ndo ulisema? Ukaniambia unakuja na hela leo.
Pesa si shida.
Uache kutupima. Pesa si shida. Hivyo ndo ulisema bro. Sawa sawa.
Ati mpaka akata simu. Bro, nimekuambia pesa si shida na uache kunishinda ukinisumbua mkitaka
Eh. And then
Sasa unajua pesa nani utafuta?
pesa kuja.
Si pesa ni hii.
munitafute basi. Sisi tukakutafuta kama wanaume.
Unajua alikuwa anafikiria hatutampata.
Sisi tukakutafuta.
Alafu saa hiyo simu ng'aa akazima.
Lakini unajua shida yenu ni moja. Mnapenda kunipiga vitisho sana sasa.
Tuambie shida yetu.
Si story na vitisho.
Bado hizi ni vitisho. I think you should be done something nice.
Ndio amini.
Sasa mimi nitaendelea kukua hivi kusema tu ukweli.
Ama hebu wache huyu akuelezee story na vitisho basi, sababu inaonekana wewe ni
Yaani nyinyi watoto ningejua mimi singejiweka kwa hii maneno.
Sababu mambo mnajitakia na sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba Charity anapata riziki yake, anapata haki yake.
Sijui huyu na huyu demu wake kiburi inakuanga hivi. By the way, kwanza unajua nini demu wako kitu yenye alifanyiwa?
Ajulie wapi? Mama mzazi mwenyewe ajui mtoto wake ako wapi.
Kama hata hujui ni mama mwenyewe vitu yenye anapitia. We kazi yako tu ni kukimbia kimbia.
Daktari amemfanyia kazi. Mtoto wake amelala hapa siku mbili.
Hata siku tangu niwekwe hii miguu mimi sijaona mtoto wangu mpaka
Haujui mahali alienda.
Kwani miguu iliwekwa lini?
Si anakuanga kwa nyumba ya huyu.
mimi hata sijui yuko hai ama sijui.
Nice.
Huyu ni mteja, umpati kwa simu. Huyo mwingine naye sijui simu yake ameiweka wapi na kupatia tu voice twake. Hujui wako wapi. Hebu nisaidie na hii beseni we Clinton ndo ujue mimi hapa ile shida napitia. Na hii beseni hii.
Ah.
Hey.
Unaona hii? Hapa mimi msichana akishaenda najisaidia hapa. Sasa unataka niendelee hii hivi hivi?
He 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 he.
Mimi niendelee hivi? Mi nimehaya msichana tu asubuhi jioni anaenda.
Bro.
Jioni mi nabaki hapa peke yangu. Anaacha amenipikia chakula ananiekea.
Si pesa utasi, pesa ulisema si shida.
Let me see hiyo kitu ambayo ume pull down hapo kwa nini?
Hebu toa hiyo nyuma ya mbuto.
Yaani ni mkojo kabisa ya mamako mzazi ambaye amekuzalia bibi. Bibi ambaye unalala naye, mnafanya mapenzi naye, unayatazama tu, hauna aibu kabisa. Oh, samahani, nimekumbuka huyo mpenzi wako huyu pia. Nimekumbuka.
Wa.
Mkojo inanuka. Bana zimtutolee hiyo mambo hapa jamani.
Sasa nani atatoa ama ni huyu atoe?
Si nyinyi ndio mmeniita sasa si.
Sasa tumekuita si hata bado hapa ni kwako hata kama ukujangi bro.
Sisi hapa ni kwako bro.
Tunajua story mingi kukuhusu, so Si ati mkojo kwako ni kitu ati unaweza feel ati big deal. Unaweza toa tu uende umwonyee kwa choo.
Sikuwa nimekuja hapa imekuwa hapa. Sasa ndio umesikia inanuka.
Clinton, tell us what you want. Tuache mambo mengi.
Mimi nimesema hiyo achukue hiyo so. Hiyo
You're
So aje
six.
joking. You must be joking.
na hiyo pesa ingine
Hiyo pesa ingine atangoja.
utangoja mpaka lini?
Si nimlipe tu pole pole. Nikipata namtumia. Ama najua shida yenu nyinyi ndio mnaongezanga hizo maneno zenu. Tukikubaliana hivi mnasema oh niko na kiburi aje sasa.
I wish wewe ungekuwa hata Mkisii bwana. Unatuchomea vibaya sana.
Anajoma.
Unachoma vibaya sana. Eh?
Bro, si uli
Wewe ukipewa pesa unapewa uweke ama unapewa ukule?
Mi hatutaki story na
Sasa hiyo
Tulikupea time tukakwambia
kuweka. Time yenye ulipigiwa simu ulisema aje?
si uko na pesa.
Time yenye ulipigiwa simu ulisema niko nazo.
Si uko na pesa. Pesa yako unafanyia nini?
Mi pesa yangu haikuhusu.
Sasa hii hata ni yangu eh.
So hapa tunaongelea sababu unajua pesa yako, sikiza, pesa yako si hiyo pesa si yako, kuna mwenye pesa.
Juu hii amukua nikipewa.
Sawa?
Wewe unajuaje si yangu?
Time yenye tulikupigia simu, time yenye si kuna mwenye ana claim.
Unajuaje si yangu?
Yeah. Hiyo ndio inafanya inajulikana pesa si yako na si pesa wenye wewe mwenyewe umesweat sababu hiyo pesa. Ni pesa ulikuja ukapewa.
Sasa iko kwa akaunti ya nani? Unajua kitu iko kwa akaunti ya nani? Si pesa ni yangu.
Aya, acha nikuulize, si pesa iko kwa account yako? Sasa hii unaweza access. Sasa hii unaweza access.
huyu jamaa ako na doo, acha kutupima.
Unajua kuna kitu hajui, kuna kitu hajui, account yake najua iko na pesa na nilifunga.
Ako na doo. Ako na doo. Na mimi mwenyewe ngoja, huyu jamaa ako na doo.
Huwezi toa hiyo do.
Ako na doo bro.
Alafu
Nikaja nikwambia aje.
Unajua reason nakwambia hivyo?
Amesahau kuna daktari.
Eh? Sikiza. Unajua ni kwa nini nakwambia ako na doo? Huyu jamaa wakati nilimtumia ile video kidogo ya 15 seconds ile ya bibi yake kuwekwa kwenye walikuwa wamesema mtoto amezikwa. Aliona kichwa peke yake imebaki. Jamaa alinibembeleza. Saa hii ni kama sijui ni kamera naona sasa naongea na kiburi. Alinibembeleza akarecord video. Pesa ikiwa hapo imejaa kwenye meza. I hope umekuja na hela. Ama tupigie daktari simu. Hivyo ndo nataka.
Bado unajua kuna kitu moja nawaambia hapo.
Ulinionyesha pesa na uliniambia ume withdraw.
Sasa tuelewane, si tunaelewana.
Kumbe kuna hela zingine basi kama ulienda ukafunga, kuna zingine.
Kuna hela zenye ziko kwa ile ATM tulikuwa nayo.
Kiongozi, utafanya hivi. Umekuja na pesa. Hakuna mtu ambaye anataka kukupiga search.
Na hatuna hiyo time.
Hatutaki kuinterfere na your own privacy.
Na hatuna hiyo time.
Sasa sina do. Labda nimtolee, ni transfer.
Una do aje?
Kiongozi.
Tuende na yeye transfer.
Aya, tuenjoy sasa.
Time yenye tulikupigia na hiyo pesa yenye. Unajua, wacha nikwambie kitu moja, Brighton amesema ulimtumia pesa ikiwa kwa meza.
Sasa si mimi nimekuja, sasa si mimi ndio pesa.
Si ndio? Apart from hiyo pesa, hiyo ilikuwa lini?
Si leo?
Leo. Akaunti
After nimemtumia video.
Leo ni
yake nimeifunga 3 days ago. Kumaanisha apart from hiyo pesa yenye iko kwa bank, kuna pesa ingine.
Kuna do ingine. Ulifunga do zake asi access.
Zote yeye hawezi access sababu hii kesi ya Charity.
And your beautiful woman here, mamako in law, yupo hapa. Eh? Yaani unatuenjoy? Eh?
So hizo pesa zenye ulikuwa unapiga picha zikiwa kwa meza ndio tunataka. Na ukumbuke hizo zenye ziko kwa account hizo huwezi access. Sababu ingekuwa ungesema ulipiga either 2 days before niende kuifunga, tungeelewa. Lakini account ilikuwa nishafunga na uko na pesa. So hiyo pesa ndio tunataka. Na time yenye ulipigiwa ulikuwa na kiburi.
Sasa mimi pesa nataka nimpatie ni yenye iko kwa account.
Lakini naona mnazungumzia story ya pesa sana kuliko mtoto.
Pesa yote yenye uko nayo ya account ni yake.
Mtoto ako wapi?
Si nyinyi mmeleta story ya pesa.
Mtoto ako wapi?
Mtoto
Sababu ile ilikuwa ni ujinga unatupima eti mtoto ulimzika huko.
Ati mtoto alizikwa.
Mpaka unatupeleka penye umeenda ukachimba chimba ujinga mkazika sijui mlienda mkapewa nini na waganga.
Au unaenda
Bro, in this world hakuna jambo ambalo unaweza fanya alikosa kujulikana. Sio? Hamna kabisa kabisa.
Yaani unajaribu kutuona sisi watoto.
Director siwaambie jamani hao.
Na venye watu wako na mandevu bwana, wanga wanaheshimu. Huyu jamaa anachomea watu wa ndevu bwana.
si nyinyi ni DCI.
Sasa kwani mlienda kuzika mtoto?
Si ndio?
Kabisa.
Mlipata?
Si ulikuwa unasema amezikwa?
Unajua ni ile ajui kitu inaendelea.
Tumechunguza vitu mingi sana. Vitu mingi tunajua kukuhusu bro. Ni vile hauna idea vitu zenye tunajua kukuhusu.
Guys, hapa kubembeleza imefika mwisho sababu we've tried to talk with our brother here, yani in a friendly way. Naona is not responding.
Mimi alinipigia, nikamuongelesha, nikamtumia ka video ka 15 seconds, nikamwonyesha vile ambavyo bibi yake, the alleged girlfriend ama wife, alikuwa amefanywa kwa lile kaburi ambalo lilikuwa imefanywa pale. Jamaa akanibembeleza akaniambia, please msiniharm, let me show you something. Akanitumia video WhatsApp. Baada ya kutumia video alikuwa amerekodi nini? Hela. Akaniambia leo nakuja na hela. Jamaa kumbuka alikuwa wapi? Missing. Tena akafika time akakataa, sijui hiyo ni farao ama ni nini. Ikabidi nimemtrack. Kiongozi, let me call daktari. Hatuwezi endelea hivyo. Sawa. Kiburi yako utaikula. Sijui kama akiamua.
Sasa
Na let me do that. Director, let me call him.
daktari.
Wewe ndio unataka mambo ifike hapo.
Sasa mnataka mpigie daktari aje sasa?
Si ufanye hivi, si ulize tu, uliza tu ushauri mama mkwe hapo. Anaweza kuelezea. Hii miguu haijapigiliwa hapo.
Let me call him.
Naona.
Haijapigiliwa hapo.
Sasa kama uko na pesa Clinton, si umpatie tu
So unaweza muuliza mambo na uzee.
Before I call him,
Si hakuna haja upigie daktari.
zenye ziko.
before nimpigie. Yeah? Because here I'm using a free stima kwenu bila kuogopa. Kama mnataka kuniua nikiwa kwenu. Uko willing kuniua? Nipigie daktari?
Si after
Let me call him. Acha, acha, acha. Tunakubembeleza sana bro.
sasa usikie. Sasa unajua bado unajua ni kunitishia bado.
Na nisikie nini? Hutaki kutishiwa?
Eh?
Hutaki kutishiwa?
Sasa unajua hapa ni kuongea tuelewane. Sasa
Sasa unajua wewe hutaki tuelewane, tutashindia
Let me call
mnarukisha rukisha nini na
kitu moja.
him. Let me call him.
mnarukisha rukisha nini?
Tutashindia kitu moja bro.
Acha tulia.